Ananisaidia. Nikikosa hii nikimwomba ananisaidia. Na pesa hakuwahi kosa kunipea. Pesa yangu alikuwa ananipea yote.
So unasema kwamba alikuwa ni boss mzuri ambaye alikuwa anafanya kila kitu yenye unahitaji.
Kabisa.
So wewe unaweza mwambia nini pale kosi hayuko ako ushago sasa, unaweza mwambia nini kama anaipata hii nini yake?
Naweza mwambia Mungu aendelee kumpea nguvu.
Na anaitwa nani kwanza?
Majina yake anaitwa Caroline Muhonja.
Caroline Muhonja. Unamwambia?
Namwambia aendelee, Mungu aendelee kumpea nguvu ili aweze kurudi kwa kazi.
So alikuwa boss mzuri. Na huyu boss mwenye umepata wa pili naye akaje?
Mwenye nimepata mzuri pia ako sawa. Ingawaje hatujakaa naye kwa muda sana.
Oh, hamjakaa naye kwa muda sana. Lakini unaona pia ni mzuri.
Ni mzuri.
Anakuachia time ya World Boss Show. Remember ni show ambayo itakuwa inakuletea boss katili na boss wenye wanatenda wema. Wanasema wema hujilipa kwa wema na uovu hujilipa kwa uovu, maana ndio maana leo tuko hapa ndani ya show ya World Boss Show. Consider subscribing if not you have not subscribed to my channel, and remember to share, comment and like as we continue on. Remember this is a World Boss Show, na leo ndani ya show tuko hapa Nairobi, tumekutana madamu wetu hapo ndani ya show maze. Nataka tujue mambo yake ko aje, anatoka wapi, anaishi wapi, anaitwa nani na kwao ni wapi. Pia atueleze kama amedhulumiwa ama ametendewa mema, na tueleze kama ni mema, mema yapi ama ametendewa au ni aje mambo ama madamu kaje.
Mimi niko poa.
Let's shika hivi, shikia hapa karibu hivi. Uko poa?
Mimi niko poa.
Waitwa nani?
Kwa majina naitwa Sylvia Wafula kutoka Bungoma, lakini humu kijijini Nairobi naishi upande unaitwa Umoja Inako.
Unaishi Umoja Inako, lakini wewe unatoka pia sipande si ya Bungoma. Sipande si ya Bungoma. Vandu variengeye varie. Valio sio?
Wako poa.
Wako poa. So hapa labda umeajiriwa unafanya kazi gani huku labda?
Mimi nafanya tu kazi ya nyumba. Nimeajiriwa huku na boss karibu wawili hivi. Wa kwanza nilikaa tu na yeye vizuri, lakini alifika mahali mwenyewe akaamua kurudi ushago. Alikuwa na shida kidogo.
Oh, huyo boss wa kwanza mwenye mlikuwa umekaa naye wa kwanza aliamua kwenda ushago.
E, alienda ushago kufanya, si kumshinda, ni venyewe wazazi wake walikuwanga wagonjwa home.
Kwani maisha ilimshinda ama?
Aya, mwenyewe pia alikuwa na boli, alikuwa anataka kujifungua na hakuwa anataka kujifungua side ya huku.
Oh. Oh, yes.
Akaamua kurudi ushago, akasema acha niende nikaekae ushago, nikikuwa sawa nitakupigia simu.
Na alikuwa boss mzuri?
Alikuwa boss mzuri kabisa. Hata church alikuwa anaenda, hakuwahi kosa kuenda church.
So unasema ya kwamba alikuwa ni boss mzuri ambaye mlikuwa mmefika naye mbali. Labda amewahi kusaidia kitu ama mema gani ambaye amekufanyia hiyo unaweza mkumbuka ile boss wa kwanza?
Kitu ambayo naweza mkumbuka nayo, alikuwa boss ambaye si mtu mbaya. Kila kitu nikimwomba ananisaidia. Nikikosa hii nikimwomba ananisaidia. Na pesa hakuwahi kosa kunipea. Pesa yangu alikuwa ananipea yote.
So unasema ya kwamba alikuwa ni boss mzuri ambaye alikuwa anafanya kila kitu yenye unahitaji.
Kabisa.
So wewe unaweza mwambia nini pale kosi hayuko ako ushago sasa, unaweza mwambia nini kama anaipata hii nini yake?
Naweza mwambia Mungu aendelee kumpea nguvu.
Na anaitwa nani kwanza?
Majina yake anaitwa Caroline Muhonja.
Caroline Muhonja. Unamwambia?
Namwambia aendelee, Mungu aendelee kumpea nguvu ili aweze kurudi kwa kazi.
So alikuwa boss mzuri. Na huyu boss mwenye umepata wa pili naye akaje?
Mwenye nimepata mzuri pia ako sawa. Ingawaje hatujakaa naye kwa muda sana.
Oh, hamjakaa naye kwa muda sana, lakini unaona pia ni mzuri.
Ni mzuri.
Anakuachia time yako?
Kama ni off ananipea. Kama nikimwomba kitu ananisaidia, si mtu mbaya.
Si mtu mbaya.
Yeye pia anapenda Mungu.
Yaani wewe umeangukia tu watu wa kupenda Mungu. Yaani wote wanapenda Mungu kabisa.
Wote kabisa.
So wewe unaweza mwambia aje ndio huyo ako anakupata kwa sababu unarudi kwa nyumba na utampata pale ako pale pale pale. Unamwambia nini?
Namwambia Mungu aendelee kumlinda, ampe nguvu na aendelee kutulinda hata sisi.
Umwambie ashikilie pale maana amekutendea mema, pia mema yamfuate, si ndio? Watoto wake wabarikiwe, wazidi kuwa, yani wazidi kuwa juu, si ndio?
Kabisa.
So boss, kama unanipata, anaitwa nani labda?
Majina yake mi namjua kama Sheila.
Oh, anaitwa Sheila. Sheila, kama pale unampata mazee, mfanyikazi wako anasema ya kwamba mema yako yazidi, uzidi kuwa na mema mazee, mipaka yake iongezeke, maana mema yako yatakupatia njia tena, maana wanasema atendaye wema Lipa kwa wema wake na naye maovu yake bado yanamrudia, si ndio? Na unawezaje ambia huyu msichana mwenye anateseka huko nje, labda kuna msichana anatafuta kazi pale nje, unasema mwambia nini?
Mimi namwambia aendelee kumwomba Mungu, pia yeye atapata boss kama wangu.
So akipata kazi au afanye nini kwa kazi? Labda unajua
Akipata kazi akuwe na heshima na heshimu watu wa hiyo nyumba, alafu aende kumtumikia Mungu.
Aende kumtumikia Mungu, si ndio? So Mungu ndio kitu, Mungu ndio chanzo na tena Mungu ndio mwisho, si ndio?
Mungu ndio kila kitu.
Mungu ndio kila kitu, si ndio? So nimeshukuru sana kuwa kwa show yangu, natumai mazee mambo yako iko sawa na najua itaendelea kuwa sawa. Mungu azidi kukunemesha mema yenye uko nayo. Pia ukifanya kazi muonyeshe heshima yako, tutunze, si ndio? Ili tuweze kufika nyumbani salama, si ndio? So sisi tunatoka mbali na huku tumekuja kutafuta. Unajua boss wengine wanaonanga hapo sisi tuko desperate, wanatuajiri, wanatunyanyasa, wanatudhulumu, tunatoka mbali. Unaambiaje boss kama yule?
Namwambia arekebishe. Juu hii dunia si ya mtu mmoja na hii dunia ni ya kupita tu.
Sawa sawa. Nimeshukuru sana madam kwa show yangu mazee, natumai sana, natumai tukikutana tena mambo itakuwa iko shwari shwari shwari. Tutakuwa tunashukuru boss hapa tunawapatia vitu kali kali, si ndio?
Eh.
Si ndio ama ni aje, si ndio? Tutakuwa tunaangalia mwenye amenyanyazwa.
Ni hivyo.
Usiende peshti yako amenyanyazwa ukanyamaza. Tuletee hapa tuanike boss wako hapa arekebishe, si ndio?
Sawa.
Hiyo si itakuwa iko sawa?
Eh.
Ya, nimeshukuru sana kwa show na tumewacha tukutane wakati mwingine. Sawa sawa.
Sawa, asante.
Nimeshukuru sana. Tuonane tena wakati mwingine. Kumbuke kwamba tumekuwa na madam ndani ya show na pia amesema bosi wake ni mwema, manze ametenda mazuri mazuri peke yake, ahitaji yani kenye anataka anapata manze, na hiyo ndio mambo ya World Boss Show. Thanks so much. Bye bye.